Kwa majina anaitwa Felix Robert Mwaipopo, timu yangu Kipigwe. Matokeo tumeshinda 5, mechi ilikuwa ngumu kwa kiasi chake, ila tumejitahidi, tumefuata maelekezo ya mwalimu, hatimaye tumepata matokeo kama hivi.
Kipindi cha kwanza mmepata magoli matatu, cha pili mmepata magoli mawili na yenyewe ni kidogo ya mkombinde tunaweza kusema. Pengine shida ilikuwa wapi kipindi cha pili?
Nafikiri ni tuseme sijui ni hali ya mchezo ulivyokuwa na uwanja, ukitegemea timu hatupo pamoja kwa muda mrefu, that's why inaweza ikawa ni tatizo.
Mashindano yenyewe mnayaonaje kwa namna ambavyo mmecheza mechi hizi mbili?
Ya, mashindano ni mazuri. Actually mashindano ni mazuri na tungependa ndani ya kisha haya yaletwe mengine kwa sababu inatupa motisha, inatupa fursa vijana ya kufanya mazoezi na vitu kama hivi. Na inakusanya watu pia kama hivi.
Kwa majina anaitwa Fauzi Hassani, mwalimu wa Kipigwe FC.
Mechi ilikuwaje? Matokeo mazuri kwa upande wenu, mechi ilikuwaje kwa jumla?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa upande wa mechi, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu si tupo kwenye kutengeneza timu na mechi hizi tunachukulia kama ni hatua ya kutengeneza timu yetu kwa sababu muda mrefu hatujakuwepo kwenye ligi. Kwa hiyo tupo katika kutengeneza timu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi wa goli 5. Tutaendelea ku train team tuweze kupata matokeo mazuri zaidi mechi zinazofuata.
Cha kwanza magoli matatu, cha pili imekuwa mawili na yenyewe kwa mbinde kidogo. Shida ilikuwa wapi?
Shida haikuwepo, ni mfumo ambao tulikuwa nautumia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ni mkakati ambao ulikuwepo kwa sababu na wao pia wanafika golini kwetu, ikabidi tubadilishe mfumo. Ndio maana umeona tumeweza kudominate mchezo na tukaweza kupata matokeo haya.
Wapinzani kwa jumla unaonaje na mashindano kwa jumla?
Wapinzani sio wabaya, wapinzani ni wazuri, lakini sisi tulifanya bora zaidi yao. Na mashindano kiujumla ni mashindano mazuri ambayo yanakutanisha watu sehemu tofauti tofauti na yanaunganisha pia.